Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunawatazama watu hatari katika maisha yetu. Tumelifikia kundi la 15. Kundi hili linaitwa wasaliti. Linaitwa wasaliti. Wasaliti. Wote tunamkumbuka Yuda Iskariote jinsi alivyomsaliti Yesu Kristo mpaka akakamatwa akauawa. Wote tunakumbuka. Kwa hiyo kundi hili linafanana na huyu Yuda Iskariote. Jinsi ile ile Yuda alivyofanya na wao wanafanya vile vile. Maana yake ni watu wanaowachongea watu, wanaenda kuwachongea watu. Lengo lao wanataka fedha, wanatafuta pesa. Wanasema ukitaka mimi, ukiweza, ukinipa mimi na kuletea huyu mtu. Wako tayari kumtoa mtu auawe ili wao wapate fedha. Wako tayari kumchongea mtu ili afungwe. Wako tayari kumchongea mtu ili apigwe. Sijui kama ulishakutana na hiyo ya kuchongewa. Mtu akikusemea kwa uongo halafu ukaadhibiwa, inauma sana. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji wa MHAE TV na msikilizaji wa kipindi chetu cha mkate wa leo, kusalitiwa ni jambo baya sana. Hakuna jambo linauma kama kusalitiwa. Kusalitiwa maana yake kusemewa jambo ambalo huhusiki, lakini mwisho wa jambo lile ni maumivu mno kwako. Lakini wakati huo huo yule msaliti anafurahi kwa kupewa fedha au kwa kupongezwa kwa kazi aliyoifanya. Watu wa namna hii, ndugu yangu, ni hatari mno katika jamii yetu. Na wapo wamesababisha mauaji, wamesababisha ndoa kuvunjika, wamesababisha biashara za watu kuyumba au zingine kufa kabisa. Wasaliti sio watu salama. Lakini mtu na mtu rafiki yake, urafiki unavunjwa na watu wa namna hii. Kwa hiyo ni watu ambao hawahitajiki kabisa katika jamii yetu, hawatakiwi kabisa. Mtume Paulo katika kitabu hiki tunachoendelea sura ya 3, sasa tuko mstari wa 4, anataja hili kundi la wasaliti, lakini kule mwishoni anasema tujiepushe nao. Njia ya kujiepusha nao ni ipi? Kwanza ni kuwatambua, na ndipo unajiepusha nao. Watambue. Ushawatambua, basi Mungu atakupa hekima na maarifa ya namna ya kuepukana nao, maana ni watu hatari sana sana katika maisha yetu. Sio watu wa kuendekeza, ni watu ambao tunatakiwa kukaa mbali nao kabisa, maana wao wanachotafuta ni fedha na heshima tu, ili wewe uumizwe, udhalilishwe, udharauliwe, wao wamepata. Kwa hiyo watu wa kundi hili ni hatari sana. Lakini mwisho wa watu hawa huwa ni mbaya. Muangalie Yuda, wale mliofuatilia habari za Yuda, kilichompata. Ngoja nikwambie, damu ya mtu huwa inanena, huwa inaongea mbele za Mungu. Damu ya Yesu ilifika mbele za Mungu. Kilichomtokea Yuda, akaenda akajinyonga. Zile fedha alirudisha, hakuzitumia, akaenda akajinyonga. Biblia inasema alipotujinyonga matumbo akapasuka tumbo, tumbo yake yote yakamwagika, mbwa wakala. Kwa hiyo ndugu yangu, dhambi hii ya usaliti ni mbaya, ni mbaya. Maana inasababisha watu kulia, na watu wakishalia mbele za Mungu, matokeo yako yatakuwa mabaya sana sana sana.
Mungu wa mbinguni akusaidie. Epuka kabisa usaliti, siwe miongoni mwa kundi hili. Hili ni kundi ambalo mwisho wao ni mbaya. Kundi hili mwisho wao huwa ni mbaya. Tunaona ubaya aliokutana nao Yuda, alikufa vibaya mno mno, vibaya, kwa aibu. Hivyo na wewe mpendwa mtazamaji, yawezekana labda unawaza kumsemea mtu kwa uongo. Jihadhari sana sana sana, na Mungu wa mbinguni akubarikie, na Mungu wa mbinguni akubarikie na uweze kushinda hii dhambi. Dhambi hii imewatafuna.